Haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine tena na kujia kwa ajili ya mwendelezo wa mafunzo ya FL Studio. Niombe radhi kwa kuchukua muda mrefu sana bila kutoa mafunzo haya, ni kutokana tu na mambo ya hapa na pale ambayo nilikuwa naweka sawa ili nije niweze kuendeleza vizuri mafunzo haya. Niombe radhi hasa kwa mtumishi Herbert, kuna jambo ambalo nishirikisha juu ya mafunzo ya FL Studio, sikuweza kulifanya kwa wakati, ila kuanzia wiki hii sasa niombe tu tuwe tayari sasa kwa ajili ya kuendelea na mafunzo haya. Tupo katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya FL Studio. Kama tunavyokumbuka, kwa mara ya kwanza tuweza kuona sehemu muhimu ambazo inatakiwa tuziguse tunapoanza kutumia FL Studio. Tukaona sehemu hii ya juu ambayo imeanzia na file mpaka neno hili help, lakini pia tukaona baadhi ya sehemu kama master volume ya program ya FL Studio, tukaona pattern na sehemu ya song, kuna play na stop, kuna record, kuna sehemu ya tempo na sehemu zingine ambazo tuweza kuzigusa. Lakini pia sehemu hii ambayo sikuielezea, sehemu hii ni sehemu ambayo inaruhusu utumie keyboard ya kompyuta kupiga chombo au instrument iweze kusikika ndani ya FL Studio. Ukiwa umeiwasha hivi ndio inafanya kazi, lakini ukizima batani zako za keyboard hazitafanya kazi. Nadhani kwa wale walioanza kugusagusa watanielewa ninachokisema. Kwa hiyo inatakiwa imewashwa on hivi ili iweze kufanya kazi vizuri keyboard ya kompyuta kwa ajili ya kuitumia katika upigaji wa instrument ndani ya FL Studio. Basi leo nataka niwashirikishe tu sehemu muhimu kabisa ambayo inaitwa piano roll. Piano roll ni nini? Piano roll ni sehemu ambapo ni inakuwa mithili ya kama kinanda kinavyoonesha batani zake au funguo zake kwa mtu anayepiga keyboard au piano. Nikibonyeza sehemu hii ndio itaniletea option ya piano roll kama unavyoiona. Hizi ni keys za kinanda au piano, ndiyo sehemu ambayo tunashughulika nayo zaidi kwa instrument moja moja kuipiga katika sehemu hii ambayo tutaiona leo. Lakini pia nimesema shortcut yake ya kupata piano roll ni hapa. Nimebonyeza hapa, tukibonyeza mara moja inapotea, tukibonyeza tena inaonekana. Lakini pia piano roll tunaweza kai display kwa kubonyeza hapa kwenye hii ni sehemu ya pattern, ku display pattern ambayo ndio hii pattern 1. Kwa hiyo hapa tuko pattern ya kwanza, kwa sababu pattern ya kwanza hii utakutana na default ya samples hizi kick, clap, hi-hat na snare. Lakini pia ukitaka uongeze chombo kingine hapa kwenye pattern, ambapo pattern hii ndio tunashughulika nayo kuweka chombo ulichokusudia ukipige kwenye piano roll. Mfano hapa ninaweza nika-add chombo kingine kikaongezeka ili niweze kukitumia. Kwa hiyo nikibonyeza hapa utajikuta inanipeleka kwenye plugins ambazo nimeinstall. Kama unavyoziona hizi ni plugins ambazo tayari nimeshazi install kwenye FL Studio. Lakini pia tunaweza kutumia samples au instrument za kwenye FL Studio yenyewe kwa kubonyeza hii sehemu ya packs. Packs hii ndio sehemu ambapo utapata instrument zote ambazo utazitumia katika FL Studio program yenyewe kama hauja install plugin yoyote ya kutoka nje na program ya FL Studio. Kuna drums, drums ndio ukibonyeza hapo utakutana na Na hats, kicks, kits, percussions kama zinavyoonekana hapa, hizi utazipata ndani ya drums. Kwa hiyo kila kundi limewekewa vitu vyake kwa ndani, kwa hiyo itategemea na wewe unataka kutumia chombo gani kwa ajili ya kukipiga. Sisi tutumie kinanda, tunataka kinanda. Kinanda tunakipata sehemu ya group la instruments. Kinanda mfano keyboard. Keyboard ni hii hapa. Kwa hiyo tutachagua hapo, tutachagua pia ni keyboard ya aina gani. Tunaweza kuchagua grand piano. Kwa hiyo nikitaka hii grand piano keyboard iweze kujipanga kwenye option ya pattern yangu, na idrag na ileta na iweka. Naweza nikaweka chini hapa, akiweka chini hapa itapangana kama zilivyopangana hizo kick, clap, hi-hat na snare. Lakini naweza nikaweka katikati ya hat na snare kama unavyoona hapo. Nikiweka hapa katikati kuna kamstari kanajichora hapo, ikimaanisha kwamba nikiachia inajiweka katikati yake. Lakini pia naweza nikaweka, kama sitaki snare ifanye kazi, naweza nikaiweka hapa nikaitupia ikabili placed na hiyo snare. Lakini nataka tuiweke hapa kwa chini. Kuweka hapo kwa chini tayari itajileta kama unavyoiona hivi. Hii ni grand piano kutoka kwenye instrument ya keyboard. Kwa hiyo tukitaka pia twende kwenye piano roll hapa, baada ya kuweka instrument hii ya grand piano, tuna right click, tunabonyeza neno piano roll, tayari itatuleta kwenye option ya piano roll kama unavyoiona. Piano roll hii kama unavyoiona tumeweka grand piano. Kwa hiyo nikibonyeza ufunguo wote hapo na unatoa sauti kulingana na aina ya instrument niliyoiweka. Kama unavyoona hizi ni key za funguo zote ambazo tunatakiwa tuzitumie. Tuna funguo za aina mbalimbali katika kinanda, na hizo funguo, kwa mfano funguo A, B, C, D, G, hapa tukiangalia hazijaonekana, lakini tunaweza tukaiamuru program ioneshe kila key ambayo itaonekana kwa kuandikwa. Tunapata wapi? Tunakuja sehemu hii. Ukiangalia huku juu kuna option hii hapa, inaanzia hapa kwenye haka mshale. Ukiangalia nikibonyeza hapo nitakuta option nyingi kabisa hapa, file, edit, tools, stamp na vitu vingine. Lakini kwa sasa tuje sehemu hii ya view. View maana yake muonekano. Tunataka kinanda chetu, tunataka i-display nini ili turahisishie mambo yetu kuyafanya vizuri. Kwa mfano nataka nioneshe lebo za funguo za keyboard au piano roll hiyo. Nitakuja wapi? Nitakuja sehemu hii chini kabisa hapa imeandikwa key labels, key labels. Kwa hiyo ukichagua, ukiangalia hii sehemu utaona ina option tatu hapa. Option ya kwanza ni nani, option ya pili ni all notes, na option ya tatu ni root notes. Option ya kwanza inayoonyesha nani, manake haionyeshi ufunguo wote, ndio maana nani zetu ziko plain hapa, hakuna key yoyote iliyoonyeshwa. Ili tukitaka zioneshe sasa, tutakuja hiyo sehemu, tutakuja view, tutakuja key labels, halafu tutakuja all notes, manake itaonesha key ya ufunguo moja moja, yani zote zitaoneshwa nikibonyeza hapo. Kama unavyoona tayari hizi ni key za funguo zote kama zinavyoonekana hapa, funguo A, B, C, D, E, F, G na kadhalika. Kwa hiyo zinajirudia tu kama kwenye kinanda ambavyo huwa inaonekana. Kwa hiyo ukitaka zi display zioneshe, kuna bonyeza all notes kama utakuoneshe zote kwa muonekano huu. Lakini ukitaka zioneshe tu root notes, Yani zionyeshe tu funguo kuu ambazo tunatakiwa tu zionekane. Unabonyeza hii sehemu ya root notes. Hapo ukibonyeza itaonyesha tu skeli za funguo za ufunguo mmoja hadi mwingine. Lakini option hii ni nzuri ya all notes ya kuonesha option ya key zote ambazo zitaonekana kama hivi, ili kusaidia unapopiga instrument yako kwenye piano roll ujue kwamba umegusa key gani au umegusa ufunguo gani. Basi hiyo ndio sehemu ya view ambayo inatusaidia kuonesha aina ya key ambayo itaonekana.